Yanga waifuata Singida Big Stars kibabe. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo alfajiri ya saa 9 waliweza kutua nchini Tanzania wakitokea nchini Afrika Kusini, ambapo wametoka kufuzu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuwabonda Marumo Gallants mabao 2-1 wakiwa kwao nchini Afrika Kusini. Lakini taarifa ni kwamba mara baada ya kutua nchini Tanzania majira ya saa 9 wali mastaa benchi la ufundi pamoja na viongozi walienda majumbani kwao, lakini saa 8 mchana wanatarajiwa kuanza safari yao kuelekea mkoani Singida tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kutoka Dar es Salaam majira ya saa 8 kamili za mchana kisha kutua Dodoma kupitia usafiri wa ndege, ambapo mara baada ya kutua Dodoma watatumia usafiri wa basi lao lile kutoka Dodoma kuelekea Singida tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Yanga inaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya watani wao wa jadi klabu ya Simba kuondolewa na Azam FC katika nusu fainali ya michuano hiyo. Hivyo Azam yenyewe tayari imeshatanguliza mguu mmoja mbele mara baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali. Hivyo mshindi katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars atakwenda kuungana na Azam katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu kinataka kuweka rekodi ya kuchukua makombe matatu makubwa kwa maana ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tayari wameshajihakikishia, hivyo imebaki makombe mawili. Lakini katika makombe hayo mawili tayari kombe moja Dar es Salaam Young Africans washaingia fainali ambao ni kombe la shirikisho Afrika, wameingia fainali kwa maana ya baada ya kuwafunga Marumo wameingia fainali. Hivyo wanasubiri pia dhidi ya Singida Big Stars waweze kutinga fainali ili waweze kucheza fainali mbili mfululizo ambazo zitawasubiri ndani ya mwezi wa 6, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo kitaelekea kwa Dodoma kisha kuelekea Singida tayari kwa ajili ya kusaka rekodi ya kuchukua makombe matatu kwa maana ya treble. Na kama Yanga watafanikiwa kutoa makombe hayo matatu, basi wataweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote kwa upande wa Tanzania, kwa maana ya kuchukua kikombe kikubwa Afrika, lakini na makombe mawili makubwa ya ndani kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Hivyo wananchi ama wapenzi wa klabu wa Yanga kwa mujibu wa viongozi mara baada ya kutua leo airport waliwaomba kuweza kujitokeza kwa wingi katika michezo ambayo inawakabili huko mbeleni, ambayo imeonekana kuwa ni migumu na inahitaji ushangiliaji wa hali ya juu ili kuwafanya wachezaji kuwa na mzuka kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa kuwa wameshacheza michezo mingi ambayo imewapa mchoko. Hivyo hiyo ndo taarifa kuhusiana na Yanga kuelekea Dodoma leo hii tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Singida Big Stars unaotarajiwa kufanyika Jumapili tarehe 21 katika uwanja wa Liti huko Singida.